Sawa jamani, huyo ndio Jose Mara. Karibuni na tunaendelea na tuzo za Malkia wa Nguvu, lakini kwanza kabla ya hapo napenda nitambue uwepo wa mkuu wa mkoa wa Arusha, lakini pia DC wa Arusha pamoja na DAS kutoka hapa hapa Arusha na wakuu wa vyombo vya usalama wa hapa Arusha. Tunawashukuru sana kwa kuungana na sisi usiku huu wa leo katika kilele cha tuzo za Malkia wa Nguvu. Lakini pia vile vile napenda kutambua uwepo wa mkurugenzi wa maendeleo ya biashara wa Clouds Media Group, Bibie Sheba Kusaga. Lakini bila kusahau uwepo wa Capital and Investment Manager kutoka Clouds Media Group, Mr. Eli Kimbilio Kitoi. HR wetu pamoja na mambo mengine ndo kama hivyo. Lakini pia vile vile mkurugenzi wa Malkia Choice FM Bi Juhaina Kusaga pamoja na Anet Muga, huyu ni CBU Director, ni mgeni huyu kutoka Ghana. Ni dada yake na mwenyekiti wetu. Karibu sana pia Tanzania na uweze kuona namna ambavyo mambo mazuri yanakuwa yanaendelea. Wageni hawajaelewa? Wagana niongee Kiingereza? Watafute nani? Translator. Au mwenyekiti yupo, kwa sababu mgeni wako utamtafsiria, ataelewa kila kitu. Mambo yatakuwa yanakwenda vizuri. Lakini jamani, pamoja na kwamba tumekuja timu nzima ya Clouds kutoka Dar es Salaam leo tena, watu wa digital, watu wa Clouds TV, lakini pia vile vile tumeongozana na Zai wa Kijiwe Nongwa. Hivi Zai yuko wapi? Zai Kijiwe Nongwa, mama wa Arusha wamekuwa wakikuulizia sana. Feru, naomba mlete Zai. Zai subiri usije kinyonge. Jamani, Zai Kijiwe Nongwa mama wa Arusha, ni kwa kila nikikatisha akiniona. Wegea, Zai Kijiwe Nongwa yuko wapi? Nikamwambia jamani, Zai yupo kajaa tele kama pishi la mchele. Leo imebidi uje hapa wakuone. Lakini kitu kimoja Zai ambacho nimegundua hapa Arusha au kanda hii ya kaskazini, bwana huku analea wazazi. Yaani nikisema wazazi wa mama wanaotoka kujifungua.
Gea kwanza samani, hata salamu kuwasalimia.
Haya, wasalimie.
Jamani, habari zenu wana Arusha? Mbona kama mnaumwa na meno? Habari zenu jamani, wakina mama wa Arusha. Jamani safi. Malkia nguvu.
Twende duniani.
Aya, twende miangu wazalamu wanakwambia.
Ninachokwambia, nilichokigundua, wanawake wa kanda hii ya kaskazini, wazazi ambao wanakuwa wanatoka kujifungua, wanalelewa sana vizuri, tofauti na kule Kijiwe Nongwa. Kule mambo yenyewe yakoje? Maana najua kule.
Kwanza kitu ambacho mimi mwenyewe nimekipenda, watu wengi ambao wanatoka uzazi upande wa Moshi na Arusha, jamani wanakula vizuri.
Ndio.
Mara mtoli, mara sijui kitu gani, lakini sisi Kijiwe Nongwa, picha linaanza unajifungua miogo, misamaki, mikachumbari. Yaani we mzazi usipopata chango, niite mie nani? Si hatuna mambo ya supu supu, sijui vitu line line hakuna. Na ndio maana mzazi akitokea hapo ukimfananisha kama huyu katoka leba unakataa gea.
Anakuwa yuko vizuri na hiyo miogo anaokula haimdhuru.
Yaani hakuna hata ingine mlenda miugali. Yaani wewe unafika pale unaambia nesi chakula cha mzazi, akifunua ugali mgumu huo mpaka anauliza we mama hajajipanga kiuzazi huyu?
Mbona hujamletea hata viuji, visupu?
Uji wa nini? Unaambiwa ukizaa ujipange. Sio unazaa uje kusumbua watu majirani. Wewe utakula miogo, utakula miugali, wewe uji utauonea ndotoni. Lakini huku Gea kwa kweli sio vitu vinakwenda vizuri jamani.
Ndio. Huku supu, mitori, nini, yani mzazi akimaliza uzazi, we mwenyewe unampenda.
Na ndio maana nikashauri tuwe na wanaume wanaovaa nguo za vitambaa, wana huruma.
Wanaume wanaovaa suruali za vitambaa.
Wana huruma. Yaani wewe ukiona umekaa na mwanamume hapo kavaa nguo ya suruali, mwambie mashallah.
Kweli?
Mgeukie mwambie mashallah. Wasifie Gea.
Umeona?
Si unamwona Anderson pale, ana huruma yule baba yule.
Kavaa suruali ya kitambaa.
Yaani wale wanakwenda motoni kwa moyo mmoja.
Kwa hiyo sasa wanaovaa suruali za jinzi kama yule bwana Shata pale.
Bwana Shata, wale kidogo wanakuwa na roho ngumu kutokana na mavazi yao. Lile vazi mpaka umelipata 25,000.
Ghali kidogo.
Wale maamuzi yao yapo kwa hapo. Lakini mwenye vitambaa atakwenda, atajifikiria, ataangalia lile suruali alivyolipiga upanga, atakuangalia na wewe.
Atakutunza.
Atakwambia la hasha, nimekusamehe mahabuba. Kweli si kweli wana Arusha?
Kweli.
Hey, wapendeni wanaume wanavaa vitambala, ila waangalieni maamuzi yao.
Wana maamuzi magumu.
Utawaambia mimi leo nakwenda Malkia Nguvu, anakwambia usiende.
Kwa nini?
Yaani maamuzi yao hapo ndo wanapofeligi. Wanakushauri ukae nyumbani usifanye kazi, mwisho wa siku unakumbuka shuka kumekucha. Kwenye maamuzi yao na waeka nyuma wanaovaa vitambaa.
Wana maamuzi mabaya.
Mabaya.
Basi sawa bwana. Jamani, huyo ndio Zai wa Kijiwe Nongwa. Nadhani kina mama wa Arusha mmemuona eh? Mbona hamuitikii wengine?
Wameniona nilikuwa nao kule nyuma ndo kwa nani. Hey.
Basi sawa. DJ Feru, naomba mtoe bibi Zai wa Kijiwe Nongwa. Awape kwanza kidogo burudani kina mama wa Arusha kabla hajatoka.
Makofi kiboko nipe mawili.
We.
Kaujatumika sana sehemu za siri. Kaso mluganzila shepu asili. Sanipe ya kibungebunge utitiri twenze tu.
Haya. Asante sana DJ Feru. Jamani, tunaendelea na kutoa tuzo. Bado tuko nyuma kidogo na ratiba yetu, kwa hiyo tutaenda kwa haraka haraka ili kuwakabidhi tuzo Malkia wa Nguvu wa pande za Arusha. Sasa tuzo inayofuata sasa ni Inspiration Icon. Wote kwa pamoja naomba tuelekeze macho yetu tuweze kuona tuzo inayofuata.